Sasa piga kelele! Waambie kwanza bro, waambie nimalize. Mimi nasema waambie njoo huku. Basi bro. Hii TV ya mleta huko.
Mke wa Kicheche, sijakufa mama. Mke wa
Ni mimi mama, nilishakwambia mganga hawezi kufa hata siku moja.
Nimejua tena ameshakuoa.
Mke wangu, watu walinichukua wakanipeleka mpaka kwa mchawi Doko. Nilipofika kule nikakuta mchawi Doko amekufa.
Asante Mungu.
Watu wote wakajua mimi ndo nimemuua mchawi Doko. Nikawapigia ndolela ndolela mama, ndolela karubu wawe, ndolela nasieleleka. Watu wakajua mimi ndo mchawi. Mke wangu, huwezi amini, mtaa wote wanajua mimi ndo mganga Warioba.
Siamini. Nakwambia mimi sijakuoa. Nakwambia hawakupendi. Ipo siku watakuoa, mwachie hiyo kazi.
Mke wangu, unachosema ni kweli, ila siwezi kuacha kuwa mganga. Nitaendelea kufanya kazi yangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Kama uamini, ngoja niongee na watu wa Burundi. Watu wa Burundi, nataka wote tuseme mganga Kicheche. Wote tunasema Kicheche, Kicheche. Mke wangu, unaona watu wote wanajua mimi ndo mganga, siwezi kuacha mke wangu.
Siamini.
Burundi, mambo vipi? Mwiriwe, sijasikia mwiriwe. Wasalimia Burundi wakusikia mpenzi wangu.
Burundi mambo vipi? Aisee, nawapenda sana. Dada
Makalio tena mke wangu, mimi nikishaona makalio huwaga nachanganyikiwa, usinipangie cha kufanya. Makalio nayapenda mama, wewe ulivyokuwa mwili wako kama friji, sikutaki. Namtaka mwanamke wa Burundi mwenye makalio.
Kwa sababu ya mtu mwenye makalio. Ipo mtoto ukoje? Eh? Mimi kwenye gari badiliki. Au mimi kwa sababu ya magari yetu ndio.
Umetoka mbali mke wangu, ila mimi kama huna makalio sikutaki. Mke wangu nisamehe mama, mimi bila makalio siwezi kufanya kazi. Watu wa Burundi sema makalio, sema mtulinga. Naitwa Kicheche Sterling Wakoti, mwamba nono mwamba stiliwaya Amblish Bull TD Omori, ukipenda niite mzee nilochanganyikiwa, mbwa mimi, mbwa nani? Mbwa mimi. Burundi mambo vipi? Leo nimefurahi kukutana na watu wa Burundi. Nilikuwa nasikiaga wa Burundi Kicheche wanakupenda.